Vilabu havirudishi, badala yake vilabu vinapambana tena kuendelea kuiomba jamii.
Kwa jamii. Kuna ile ambayo Biko wanaenda kwenye vituo labda vya watoto yatima, wanatoa misaada yao, siku ya sikukuu wanakaa nao wanakula, hiyo haitoshi.
Wewe unafikiri ina impact maisha ya mtoto yatima kwa muda gani? Umeenda Bukoba umecheza mechi na Kagera, umeenda umepeleka sukari, wataitumia kwa muda gani?
Muda mchache.
Muda mchache, si ndio? Lakini ingekuwa kama ni klabu strategically ina invest, ingesema kama sisi kama Yanga na mwekezaji wetu GSM ni club kubwa, tunafanya installation ya kituo kitakacho accommodate watoto wenye uhitaji, wenye vipaji, watoto 1000 kanda ya Ziwa, watoto 1000 kanda ya Kati, watoto 1000 nyanda za juu. Maana yake unakuwa una mwendelezo wa kurudisha kwenye jamii.
Kwa jamii.
Unaweza usipeleke sukari, lakini umesecure kipaji cha mtoto ambaye baadaye atakuja ataleta sukari kijijini kwao. Hiyo imetokea, tunaona katika kijiji cha Bambali wanafaidika na Sadio Mane, namna anavyorudi na kusaidia wanafunzi kule.
Na Sadio Mane. Jamii.
Sasa hivi Sadio Mane ana project ya kusaidia wanafunzi wote watakaofaulu kwenda vyuo vikuu, yeye anawasomesha kutoka Bambali. Kwa hiyo unaona namna ambavyo mpira ukiwekezwa unaleta impact kwa jamii.
Ina faida kubwa.